Taifa letu na sisi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 92 tulifanya mabadiliko ya katiba nchi hii kuruhusu mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kama taifa mwaka 92 tulianza safari ya kuhakikisha kwamba CCM wanaondoka madarakani kwa kuweka vyama vingine vya siasa ambavyo vitakuja kujenga hoja na kuona tathmini ya utendaji wa serikali iliyoko madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilipata dhamana tangu tulipopata uhuru kama taifa. Leo tumekuja hapa kuzungumza na wananchi wa Gairo kuwa nchi yetu ina matatizo mengi, nchi yetu ina changamoto nyingi. Hili jaribio la vitisho, kutisha watu, kuua watu, mambo ambayo yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, yakianza hasa na serikali ya Rais Magufuli mwaka 2016, ambapo tulishuhudia katika nchi hii maiti za watu zikiokotwa kwenye mito, maiti za watu zikiokotwa baharini, watu wakipotea katika taifa lao, na serikali ambayo ina jeshi letu la polisi ilishindwa kutoa maelezo kwamba Watanzania hawa waliopotea wamepotelea wapi. Watanzania hawa ambao wanakutwa wamekufa baharini, wametupwa, maiti zao zimefungwa kwenye viroba, nani anayehusika na mauaji yao? Serikali ya Chama cha Mapinduzi haijatoa majawabu ya jambo hilo mpaka leo. Sasa ni muhimu sana tunapokutana na kujadili masuala haya kuliangalia taifa letu, malengo ya uhuru tuliyopigania, na kuishi na serikali ambayo inaweza kuvumilia wananchi wake wanauawa, wanatekwa, wanatupwa, lakini majeshi yake hayana uwezo wa kufanya uchunguzi na kueleza nini kinachoendelea kwenye nchi. Ni serikali ya namna gani? Kwa leo tunapokuja Gairo, nimeelezwa mengi, mojawapo ni vitisho. Naambiwa kwamba hapa Gairo watu wakionekana wanajihusisha na vyama vya siasa vya upinzani wanatishwa, wanahojiwa kama wanajiamini na wanajua kuwa CCM ndio wako madarakani. Tumekuja leo kuwaambia Gairo kwamba CCM wako madarakani ni sawa, lakini ukweli ni kwamba CCM ni majambazi wanaoiba rasilimali za umma. Wao na wakoloni hawana tofauti. Kila mwaka CCM tunapata taarifa ya wizi ambao wameufanya. Wameiba fedha kila mwaka matrilioni ya shilingi. Mwaka huu tumeambiwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba wameiba trilioni 3 kwa muda wa miaka 10. Ukifuata, ukisoma ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonesha fedha zilizoibiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 10 ni zaidi ya trilioni 50. Ni fedha nyingi kuliko fedha za bajeti yetu ya mwaka huu. Na haya ndio yaliyofanya leo tuwe tunashindana matatizo. Ukizunguka nchi hii tangu kusini mwa nchi yetu mpaka kaskazini, magharibi mwa nchi yetu mpaka mashariki, Watanzania wanashindana kueleza matatizo waliokuwa nayo. Nimekuja Gairo, ndugu yangu Shabibi hapa ndo mbunge, na nimeelezwa mambo mengi sana ambayo ni matatizo ya hapa. Nimeelezwa juu ya uwepo wa mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unawadhulumu wakulima wa ufuta, wakulima wa mbaazi, wakulima wa korosho. Wakulima wa mbaazi wanapeleka mbaazi zao, lakini naambiwa hapa eti mbaazi na zenyewe zinapotea kwenye maghala. Alafu zikipotea wakulima wanaambiwa tu zile mbaazi zenu tulizokusanya zimepotea. Kwa hiyo ukajiulize amepotea nani? Unamuuliza swali, tunamuuliza Shabibi, mbaazi ambazo mkulima alizitoa kwao akazipeleka kwenye ghala, nani aliyopoteza? Yule mtu wa kwenye maghala au mkulima? Naambiwa wakulima walioingizwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani hapa Gairo, mazao yao yanapotea kwenye ghala.
Hiki ni kielelezo cha kiwango ambacho nchi yetu imeshindwa kulinda mitaji ya wananchi wake. Yaani wakulima katika nchi yetu wanalima bila kupata msaada wa serikali. Katika wananchi ambao ripoti ya waziri wa mipango Profesa Kitila aliyoisoma mwaka huu, ripoti ya hali ya uchumi katika nchi yetu inaonyesha kwamba kilimo kinachangia asilimia 26 ya pato la taifa, lakini kinakuwa kwa spidi ndogo kwa sababu serikali haina uwekezaji. Lakini asilimia 67 ya Watanzania wanategemea kilimo. Wakulima hao ukipita kote nilikopita, sisi tumeanza ziara yangu nimeanzia Ruvuma, wanalima mahindi, hali mbaya sana. Wanakopwa mahindi, wanakaa mpaka miezi 6 serikali haijawalipa. Nimekuja hapa naambiwa watu wanapeleka mazao yao kwenye maghala, kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, halafu eti inatokezea kwamba mazao yao yamepotea kwenye ghala. Na tuna serikali ambayo hawa wakulima wanapaswa kulindwa masilahi yao na serikali. Serikali haiwezi kusaidia wakulima wakapata mikopo wao, pamoja na kwamba wanachangia asilimia 26 ya pato la taifa, lakini ndio watu ambao hawakopesheki. Lakini kile walichovuna serikali inaruhusu wakopwe, alafu wale waliokopa eti wanakuja kuwaambia imepotea. Tunataka tumwambie waziri wa kilimo asimamie wakulima ambao, ndugu yangu Bashe, mfumo wa stakabadhi ghalani kama hauendelei kusimamiwa vizuri utakuwa ndio ujambazi unaosimamiwa na serikali wa kwenda kuwaibia wakulima. Haiwezekani leo mbaazi ambazo wakulima wamelima na serikali haikuwasaidia eti leo zimepotea kwenye maghala. Jambo hili lisimamiwe na watu hawa walipwe fedha zao. Lakini leo nataka nimwambie waziri wa kilimo asiruhusu ghala lolote ambalo halina bima ya mazao ambayo wananchi wanakwenda kuweka kuhifadhi mazao ya wananchi, kwa sababu inaonekana ghala likiungua moto, maana yake wananchi wataambiwa tu mazao yenu yameungua moto, hawatolipwa. Kukitokea wizi, uharibifu, wananchi watarudi tu waambiwe kwamba mazao yenu yameharibika, hawalipwi. Huu ni wizi unaosimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.